Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia yakiendelea kushika kasi katika sekta mbalimbali ulimwenguni, ikiwemo sekta ya afya, kilimo, maji, nishati pamoja na ulinzi, huku mafanikio makubwa yakipatikana kupitia teknolojia hiyo, imeelezwa kuwa Watanzania wanapaswa kupatiwa elimu kuhusiana na matumizi salama ya teknolojia ili kuweza kutambua faida na madhara ya teknolojia ya nyuklia. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya sayansi, teknolojia na ubunifu Profesa Ladislaus Mnyone wakati akimwakilisha katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika mafunzo ya kitaifa kwa waandishi wa habari juu ya uelewa wa matumizi salama ya mionzi pamoja na udhibiti wake. Profesa Mnyone amesema kuwa mafunzo hayo yatawawezesha waandishi wa habari kuwa mabalozi wazuri wa Tume ya Nguvu ya Atom katika kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya matumizi salama ya mionzi na fursa anuai zinazoambatana na teknolojia hiyo.
Lakini vile vile kwenye sekta ya maji, teknolojia ya nyuklia hutumika katika utafiti wa vyanzo vya maji. Hii ni baadhi ya maeneo tu ambapo teknolojia hizi zinaweza zikatumika, lakini ninaamini kupitia mafunzo haya, kama nilivyosema, mtaweza kuona fursa anuai za matumizi ya teknolojia hii, ikiwemo kutengeneza umeme, inaitwa nuclear power. Unaweza kutengeneza umeme kwa kupitia nuclear, na nchi nyingi zimeshaweza kufanya hivyo. Ndugu washiriki, matumizi hayo yameendelea kukua kwa kasi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Hadi kufikia mwaka 2023-2024 kulikuwa na jumla ya vituo 1548 vinavyotumia teknolojia hiyo katika sekta ya afya, elimu, kilimo, mifugo, maji, viwanda, ujenzi, madini, mafuta, gesi pamoja na ukaguzi wa mizigo. Kwa mnaweza mkaona jukumu kubwa ambalo tume hii inalo. Fikiria vituo 1548 nchini kote na katika sekta mbalimbali. Ndugu washiriki, hata hivyo, pamoja na kuwa na matumizi katika sekta mbalimbali, bado wananchi walio wengi hawafahamu kazi zinazotekelezwa na Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Hivyo sisi wizara kupitia tume yetu hii tuliona ni vyema tufanye juhudi za makusudi za kuhakikisha kuwa umma wa Watanzania unapata taarifa sahihi na uelewa kuhusu kazi zinazotekelezwa na tume yetu hii.
Aidha, Profesa Mnyone amesema kuwa kumekuwepo na upotoshaji kuhusiana na matumizi ya teknolojia.
Kwani pia kumekuwa na taarifa za upotoshaji juu ya teknolojia hii. Watu wakisikia nyuklia wanawaza mabomu tu, lakini niwahakikishie kwamba kuna fursa anuai ambazo zinaweza zikaisaidia sana nchi yetu katika matumizi ya nyuklia. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii pia kuwasihi sana nyinyi washiriki wa semina hii kufuatilia kwa umakini na kikamilifu ili mtakapotoka muweze kutumia kalamu zenu kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi na kupunguza au kuondoa kabisa sintofahamu ya kuwa teknolojia ya nyuklia ni kwa ajili ya utengenezaji wa mabomu ya atomiki pekee.
Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.